Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hiyo sauti uliosikia hapo bwana ni upepo. Na hii video inahusiana kabisa na kitu ambacho umetoka kukisikia dakika 0 hapo sekunde kadhaa zilizopita. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa BABALEVO hii bwana ni aibu kweli kweli imemkuta. Kama unakumbuka vizuri bwana ni kwamba BABALEVO bwana ni mtu ambaye tunamjua kabisa kwamba uwaga anakandia sana watu, hususan anakandia sana timu nzima ya Harmonize Konde Boy. Na amekuwa akimkandia Harmonize bwana kwa muda mrefu mno. Na hata leo nimekuletea update kama mbili hivi katika channel yetu hapa hapa kuhusiana na vitu ambavyo BABALEVO amekuwa akivisema kuhusiana na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho kiukweli vinasikitisha kwa namna moja au nyingine, na ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwakera watu wengi hususan H Baba. Sasa tunafahamu kabisa kwamba H Baba bwana ni mtu ambaye anamiliki magari kadhaa, kwa sababu jamani dalali pia wa magari na ana mjengo huko kule Mwanza, yani amejenga nyumba kubwa tu kule Mwanza. Sasa katika interview ambayo amefanya BABALEVO jana ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, alikuwa anadai kwamba hawa watu ambao mnao wahoji, alikuwa wakati anafanya interview na waandishi wa habari ni kwamba BABALEVO alidai kwamba hawa watu ambao wanahojiwa na waandishi wa habari, waandishi wa habari wakienda kuwahoji wawe wanawauliza, yani wao watu ambao wanamsupport Harmonize, waandishi wa habari wakienda kuwahoji wawe wanawauliza wanalala wapi. Sasa hiki ni kitu ambacho H Baba kilimkera na akaja akafunguka kwamba BABALEVO anatafuta nini sana kwa Harmonize, amekuwa akimzungumzia sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kimemtokea leo BABALEVO ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO bwana alishakuwa anajigamba kwamba amenunua gari aina ya Audi, akadai kwamba amenunua pesa nyingi sana, na hiyo update ipo hapa katika channel yetu, ni kitambo kidogo kama mwezi hivi umepita, lakini alidai kwamba amenunua Audi ile kwa gharama nyingi sana na mafuta ni mengi, analipia pesa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Hususan hiyo ilikuwa ni kipindi kile ndo mwanzoni kabisa Harmonize ameenda Marekani. Sasa BABALEVO aliongea vitu vingi sana vyeusi, lakini mwisho wa siku sana sana alikuwa anajigamba kuhusiana na gari yake hiyo mpya ya Audi. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile amekuwa akiwakandia pia mashabiki wa Harmonize kwamba waulizwe wanalala wapi, hususan BABALEVO. Hususan ni kwamba BABALEVO alimkandia sana H Baba aulizwe analala wapi, akadai kwamba H Baba analala guest, yani anatokea guest na ndio hivyo anavyoishi hapa mjini. Na pia vile vile akamkandia pia Mwijaku, pia akadai kwamba na Mwijaku naye pia aulizwe analala wapi. Sasa posti yenyewe wala haiko mbali. Hiyo posti ambayo imekuwa ikizungumzwa haiko mbali. Na H Baba bwana hicho kitu kilimkera sana, na akaja mpaka katika media akawa anazungumzia kui-explain hiyo situation nzima kwamba kuhusiana na hiyo issue ya BABALEVO kudai kwamba hawa watu ambao wanamshabikia Harmonize waulizwe wanalala wapi. H Baba bwana alifukuka mengi sana.
Levo, kuna kitu kimoja anakitafuta. Sababu Harmonize yuko single sasa hivi. Yuko single, labda anataka kuchukua nafasi ya Sara.
Yeah, so H Baba alipanic kidogo, alichukizwa na kitu ambacho BABALEVO amekisema kwamba yeye kwamba H Baba hana sehemu ya kuishi na pia vile vile analala guest na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa wa BABALEVO alipost hiyo video afa akaandika hapa chini kwamba mbona analialia, yani yeye ukishamuuliza tu analala wapi ni kosa, anatokea guest kwenda kumtukana Diamond. Amesahau yeye alimuandama sana Diamond kwamba Escalade aliyonunua ilikuwa ni second hand na kuna mtu analo Mwanza jipya, alikuwa anatafuta nafasi ya Zari the Boss Lady au aliuliza hivyo BABALEVO. So BABALEVO hapa alijiona kwamba amewin, amembananisha H Baba kwamba H Baba hana sehemu ya kukaa. Sasa issue iliyoshangaza leo watu wengi ni kwamba kuna video imesambaa mitandaoni ikimuonyesha BABALEVO bwana ile gari hana, na sasa hivi anatumia usafiri wa bodaboda kama raia wengine na anakula upepo mwanzo mwisho. Sasa kuna video imesambaa sana hapa kama unavyoona hapo pembeni, labda kama unaiona basi ujue kwamba hiyo ndio video ambayo imesambaa leo hii ikiwa inamuonyesha BABALEVO akiwa yuko kwenye bodaboda Kibati, ndio usafiri ambao anautumia hapa town. Hebu sikiliza kwanza upepo na watu walivyokuwa wakimsanifu kuhusiana na yeye kupanda bodaboda. Yeah.
So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba watu wamemuwahi bwana ili wamuone vizuri kabisa kama ni yeye, na kweli alikuwa ni yeye mwenyewe, BABALEVO mwenyewe kabisa originali. Na kitu hicho bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana na kimefurahisha watu wengi sana. Watu wengi sana wamecheka kwa sababu alikuwa anajigamba wiki kadhaa tu zilizopita kwamba amenunua Audi ya gharama. Sasa Karima Story naye pia ameposti hiyo, akaandika pale chini kwamba bwana BABALEVO, Audi Harrier zote umetamba ni zako. Haya sasa kiko wapi? Kwani magari unapelekaga wapi wewe baba? Ameuliza hivyo. So ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Sasa kitu ambacho tunafahamu kuhusiana na BABALEVO ni kwamba inasemekana kwamba jamaa yeye anapenda sana kucheza kamari au kubeti na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinampelekea yeye kuliwa mara nyingi sana, na ni kitu ambacho mwenyewe alishafanya interview pale kwa Zamaradi akadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye ameshindwa kuacha ni kubeti, ni kitu ambacho anapenda sana kufanya. So watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao. Kuna jamaa hapa anaitwa Anita amesema bwana huyu anachezeaga kamali. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema da, BABALEVO ni mjanja sana. Kuna mwingine bwana da, huyo ni kichaa hana akili. Kuna mwingine da, huyu ni ukorofi. Kuna mtu hapa anaitwa Halima Omari amesema bwana, alafu kutwa yuko kwa mitandao kumchamba Harmonize wakati hata usafiri hana hapa mjini. So comment ni nyingi. Kuna mtu mwingine naye hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake bwana, amekuja kuweka, amesema kwamba bwana ikaishiwa pozi huyu baada ya kuitwa. Yani hawa watu ambao wamesambaza hizi video wakati wanamrekodi ni kwamba pikipiki ilikuwa inatembea na wenyewe walikuwa kwenye gari and then wakamwahi, afu akamuita BABALEVO and then akaishiwa pozi, ikabidi ajifiche, akajibanza kidogo nyuma ya bodaboda. So kuna mtu mwingine hapa amekuja naye pia kuweka maoni yake, amesema bwana kamari hizi aisee hazifai kwa kweli. Kuna mtu amesema bwana H Baba naomba umpe huyu hata gari umpe huyu hata gari kwa deni au nitalipa mimi. Mtu amejitolea. Kuna mwingine amesema bwana huyu anaitwa Usa Kedo amesema kwamba bwana mafuta yamepanda bei, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana kwa BABALEVO, ni kama fedhea hivi kwa namna moja au nyingine. Amekuwa akijitamba sana kwamba yeye ana pesa, anapata madili almost kila siku, na pia vile vile alijitamba sana baada ya kununua ile Audi, akadai kwamba yeye haendeshi tena magari ya Kijapani baada ya Diamond kununua Rolls Royce, yeye pia akaamua anunue Audi ambayo haitengenezwi na kampuni yoyote ile ya Japan, na akawa anajitamba kwamba ile ni Audi na macho manne na sio gari ya Kijapani, ni gari ya pesa mingi. Lakini sasa tumeshangaa leo amepanda kwenye tukutuku aka boda boda. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi, na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.